Mwaka 2021 Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania, Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Idara ya Uhamiaji ilifanya utafiti wa watalii wanaoondoka nchini kwa lengo la kupata taarifa zitakazosaidia kuandaa akaunti za taifa na takwimu za mizania ya malipo ya nje, uandaaji wa mipango na sera pamoja na utangazaji wa utalii. Kwa upande wa Tanzania, mwaka mmoja baada ya mlipuko wa janga la Uviko 19, sekta ya utalii imeanza kuimarika kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali pamoja na sekta binafsi katika kutangaza vivutio vya utalii na hivyo kufanya idadi ya watalii kuongezeka hadi kufikia 922,692 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 48.6 kutoka watalii 620,867 mwaka 2020. Utafiti huu ulifanyika katika vivutio vikubwa 8 vya kuingilia wageni vya viwanja vya ndege vya Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam, uwanja wa Kilimanjaro, uwanja wa Abeid Amani Karume Zanzibar, na vituo vya mpakani vya Namanga, Manyovu, Tunduma, Horohoro na Mutukura. Matokeo ya utafiti huu ni pamoja na: 1. Mapato yatokanayo na utalii yaliongezeka kwa asilimia 83 hadi kufikia dola za Marekani 1310 milioni kutoka dola za Marekani 714 milioni zilizopatikana mwaka 2020. 2. Masoko makubwa 15 yalichangia asilimia 81 watalii wote ikilinganishwa na asilimia 71.8 mwaka 2020. Masoko hayo yaliongozwa na Ufaransa ambayo ilikuwa na asilimia 15.3 ikifuatiwa na Marekani, Kenya na Zambia. 3. Wastani wa matumizi ya mtalii kwa siku katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliongezeka hadi dola za Marekani 199 kutoka dola za Marekani 152 mwaka 2020. 4. Watalii waliokuja kwa ajili ya likizo na burudani walikuwa asilimia 59 na wameendelea kuwa wastani mkubwa wa matumizi sawa na dola za Marekani 350 kwa siku. Watalii walionunua huduma kwa vifurushi walitumia wastani wa dola za Marekani 364 kwa siku, na wale ambao hawakununua huduma na bidhaa kwa kutumia vifurushi walikuwa wastani wa dola za Marekani 141. 5. Watalii waliotembelea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikaa kwa wastani wa siku 10 sawa na mwaka 2020. Hapa hakuna mabadiliko kwa siku ambazo watalii wanakaa. Watalii wanaotoka nchi za mbali walikaa kwa siku nyingi zaidi ikilinganishwa na wale waliotoka nchi jirani. Tumeona hapa kwamba nchi za jirani Kenya na Zambia zimekuwa miongoni mwa watu watalii wengi wanaokuja nchini, lakini idadi yao ya kukaa ni chache. 6. Utalii wa wanyamapori umeendelea kuwa kitovu cha vivutio vya utalii nchini ikifuatiwa na utalii wa fukwe. Kuwepo na hifadhi za wanyama na mapori ya akiba mengi nchini pamoja na fukwe zenye mandhari nzuri kumefanya utalii wa wanyamapori na fukwe kuendelea kushamiri hapa nchini.